Mwakinyo, hongera sana.
Asante sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa siku ya leo na watu wake. Kitu kilichoongeza nguvu zaidi ni kuona kuna Tanzania wengi nyuma yangu. Lakini maneno yao awali nilisema bondia anatoka kempu ya Manny Pacquiao, ni bondia stili sana, yuko kempu chini ya Manny Pacquiao na watu wote Manny Pacquiao wanamfahamu. Kwa hiyo niliamini kwa ufiti wangu hajawahi kukutana na mtu anaweza kupiga. Nimecheza naye, nimejitahidi nilivyocheza, lakini pia nikagundua kitu ambacho kinambeba sio bondia mkali isipokuwa ni mvumilivu sana. Hicho ndo nimekiona kwake.
Umeshinda Mwakinyo, lakini watu kama hawajaridhika hivi.
Hata mimi sijaridhika, lakini kwa sababu zisizokuwa nje ya uwezo wangu, kwa sababu kama unaona kabla ya pambano kulikuwa na maongezi muda mrefu, kwa sababu walikuwa wanasema gloves nilizozivaa hazifai, kwa sababu mimi na mkataba na SportPesa, nimevaa gloves za kampuni, wamenikatalia. Kwa hiyo nimevaa gloves ambazo kwanza sikuzizoea, kwa sababu sijawahi kucheza na fight zote, imekuwa ni mara ya kwanza. Alafu gloves ya mkono wa kulia ilikuwa inanipa ugumu sana kuingia, kama mnaona tulipoteza muda zaidi. Kwa hiyo ile ilinichangia kukosa uzoefu nilokuwa nimezoea nao katika mazoezi. Ni hicho tu.
Haujacheza vizuri leo, na wewe unaona hilo?
Sio kama sijacheza vizuri, nimeridhika kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa naenda, kwa sababu ningekuwa katika fomu yangu ile ambayo naitaka mimi, ningekuwa huru kwa gloves ambazo nilizoea kucheza nicheze nazo, ilikuwa ni sawa. Lakini imekuwa surprise sana, na katika mkono gloves ya left iliingia, lakini ya right ilikuwa inasuasua. Kama mnaona tulipoteza karibia nusu saa pale kwa ajili ya hilo. Nadhani hicho ndio kimenitoa kwenye
Muda mwingi ulikuwa unamruhusu Tinampay ya kushambulie, ni mbinu ama nini?
ni mbinu, kwa sababu mabondia wengi tunapigwa nje ya nchi kwa sababu sio wavumilivu, na yeye amekataa kupigwa ndani ya nchi yetu kwa sababu ni mvumilivu. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza tayari, kwa sababu ningekuwa nakimbia sana ingenifanya aone kama mimi ni bingwa na ni dhaifu kutokana na sifa alizonipa. Alisema Mwakinyo ni boxer mzuri lakini ana hard punch, ila haniwezi mimi kwa speed na uzoefu, alisema hicho. Kwa hiyo ningekuwa nakimbia sana ningeonyesha kuwa amenisifia, lakini sina ile sifa aliyonipa. Ndio maana ikanibidi kucheza katika vipindi tofauti.
Kukaa kwenye kamba kusubiri mashambulizi, huoni kama ulikuwa unampa nafasi ya kukushambulia zaidi?
Lakini hata mimi nilikuwa napata nafasi kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa napima panchi zake kuona kama nikichoka nikiegemea kamba naweza kuni knock out au la, lakini nikaona kwa asingeweza kuni knock out isipokuwa ni bondia ambaye ni mvumilivu na alishakuwa ana macho ya kuona panchi zangu gani nategemea kupiga, na ndio maana alikuwa mjanja nazo kuziepuka.
Kifuatacho,
Kifuatacho ni kuwashukuru Watanzania wote kwa support walioifanya kubwa. Nishukuru Family Peace Federation kwa mchango wao, nashukuru sana Azam TV kwa kufanya jina langu kuwa kubwa ndani ya Tanzania, kwa sababu lengo la pambano ni kukaribisha watu waone boxing kuna changamoto gani tofauti na mpira, kwa sababu raundi 10 nilizocheza ingelikuwa ni Kaseja kaumia, angeingia mtu mwingine na game ingeendelea, lakini pale ningeacha, ina maana ningeangusha Tanzania wote. Hicho kilinifanya niendelee kukazana kwa kuamini kwamba ningeacha ningeangusha Tanzania. Lakini yote kwa yote mumeona mwitiko wangu. Tunaomba makampuni yajitokeze kuwekeza katika boxing. Tunaamini tutafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu huu ni mwanzo, lakini tunataka Manny Pacquiao na Amir Khan waje Tanzania hapa tucheze nao.
Una uwezo wa kuwahimili watu hawa ambao wamewataja?
Mimi siamini kama kuna utofauti wa ngumi, kwa sababu nilizocheza mimi ndizo alizocheza Mfilipino, ingawa mimi niko Tanga na yeye yuko Filipino na yuko kwa Manny Pacquiao. Kwa hiyo tofauti ni uzoefu, tunakusoma kwa walimu, lakini ngumi ni zile zile na ujasiri ndio unahitajika.
Hongera sana na kila la kheri.